Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefuta machozi ya kilio cha muda mrefu cha wananchi wa kata ya Kiegeani kufuatia kukosekana kwa gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya cha kata hiyo. Hayo yote yamedhihirika mara baada ya mbunge jimbo la Mafia Omar Kipanga kukabidhi gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya Kiegeani na kuwataka watumishi na wananchi walitumia gari hilo kwa maelekezo ya serikali, pamoja na kumshukuru Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuwatatulia shida walizokuwa wakikumbana nazo awali kabla ya kukabidhiwa kwa gari hilo.
Mwaka 2020 ajenda yetu moja kubwa ilikuwa ni kwa masuala ya kudumisha au kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wetu, na ipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tulivyompelekea Mheshimiwa Rais pendekezo au ombi la kwamba tunahitaji angalau tuwe na kituo cha afya kingine baada ya kile cha Kirongwe ambacho kilitangulia, Mheshimiwa Rais alikubali na alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki cha afya. Zile fedha za tozo ambayo tulianza ujenzi hapa mwaka 2021. 2021 tulianza ujenzi na ilivyofika mwaka jana 2023 karibu maeneo mengi sana tulikuwa tumekamilisha. Kwa hiyo ukamilikaji wa majengo haya unaendana sambamba na utoaji wa huduma. Kwa hiyo leo tutakuwa na tukio kubwa la utoaji au kukabidhi hiyo ambulance kwenye uongozi wa kituo hiki. Lakini kama mnakumbuka vile vile, baada ya kukamilika kituo hiki cha afya toka mwaka 23, Mzee Mondo huyu mwenyewe ni shahidi ambaye ni diwani wa hapa, alikuwa ananisumbua mara kwa mara, ambulance ambulance. Hata tulikuja mwezi wa 8 hapa kwenye kikao hapo, watu waliongea sana DMO, ambulance yetu iko wapi? Wakiamini kulikuwa na ambulance mbili zilikuja pale, wakasema moja ilikuwa ya huko. Nikamuondoa hofu Mzee Mondo, nikamwambia hiyo tumepokea, na nyinyi wananchi wenzangu wa kata ya Kiegeani wa tarafa hii ya kusini huku, ondoeni hofu, ambulance itafanya nini? Itapatikana. Mara mimi sikutaka kuingia conflict na wewe mzee, sawa? Mimi niliondoka zangu hapa, nikaenda zangu TAMISEMI, nikaenda zangu Wizara ya Afya, nikamwambia tunahitaji ambulance nyingine ya ziada. Na niliwaambia Mafia inakuwa sasa hivi population yetu ni kubwa, tukiwa na ambulance mbili hazitoshi, kwa sababu ambulance kule Kirongwe ipo, umenielewa? Lakini hapa hii hospitali ya Kilindoni haipaswi kuwa na ambulance moja, umenielewa? Kwa sababu kile ni chombo. Tunapokuwa nayo moja, siku ikitokea default, ikiharibika, tafsiri huduma hakuna, itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vyema hospitali yetu ya wilaya iwe na ambulance angalau mbili hata tatu, na hivi vituo vya afya viwe na ambulance zake. Kwa hiyo tulivyopeleka lile ombi, tunamshukuru Dr. Samia kwa sababu alinunua ambulance nyingine kama 50 na kitu hivi. Kwa katika mgao ule wa ambulance zile 50 za ziada, Shekhe na sisi tukafanya nini? Tukapata. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa tuna ambulance sasa mpya kwa ajili ya kituo hiki cha afya, na kwa mantiki hiyo tunakuwa na ambulance kwenye kituo cha afya Kiegeani, tutakuwa na ambulance kituo cha afya kule Kirongwe, na tuna ambulance mbili hospitali ya wilaya. Ili zile pale sasa, kwa sababu ni hospitali yetu kama ndio hospitali ya rufaa kwa hapa, ni lazima tuwe na vitu ambavyo moja ikiwa inafanya kazi, moja inaweza kawa standby. Lakini inawezekana kukatokea kesi moja Bibulani, unaona, nyingine Kiegeani, nyingine Kirongwe. Sasa zile namna ya kwenda pamoja na hizi za huku zitakuwa zinatumika, itakuwa utoaji wa huduma utakuwa ni mwepesi na rahisi sana. Kwa hiyo hili ni lazima wananchi walielewe na wafahamu kazi kubwa ambayo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini bila kunisahau na mimi, ingawa watu nikisema hilo waga hawataki. Umenielewa? Watu hawataki. Yani nikitaja kwamba hiki hapa nimefanya mimi, hajafanya chochote. Hatujaona juhudi yake yote, hatujaona umuhimu wake wote. Tumeelewana?
Hawajui vita kule vinavyokuwa vita kugombania hizi.
Hawajui. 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 Lakini kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwa watu wa Mafia. Tumeelewana? Hajawahi kututupa mkono hata siku moja. Sawa? Sasa hivi naomba niwape taarifa hapo hapo, kama unataka kuvuka kwenye visiwa hivi, sisi tuna boti kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya watumishi, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Kwa hiyo tutakuwa kama kuna taxi yetu, unaona, wanafunzi, watumishi, unaona ukifika hapo Utende, lete taxi bwana.
Nakuja taxi hapo, nyinyi kama mnataka kufanya
Tunapeleka dawa zetu kule.
mnataka kufanya ile outreach na kwenda, hata kama kuja wataalamu kutoka nje na kwenda, tofauti na ule utaratibu wa zamani kwamba ilikuwa sasa lazima unaona sijui mlambe nani mlambe nani mlambe nani, utaratibu wote na haupo. Hii yote ni kazi kubwa ambayo inafanywa na mimi mbunge wenu, lakini vile vile na Mheshimiwa Rais na diwani wetu mzee Mondo na madiwani wetu wote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Umeelewa? Na hiyo ndio kazi mliotutuma. Tunaelewana vizuri eh? Lakini sambamba na maboresho haya ya vifaa hivi vya kufanyia kazi au vya kutolea huduma za afya, Mheshimiwa Rais tulimpelekea ombi letu maalum. Hilo lilikuwa ombi maalum. Tunajua tuna changamoto kubwa sana ya watumishi. Watumishi, mzee Mheshimiwa Diwani, unajua tulikuwa na crisis kubwa sana ya watumishi, au bado tunayo?
Bado
Ehe, lakini kila tunapopeleka ombi, mama Mheshimiwa Rais analifanyia kazi. Tumepata kibali cha kuletewa watumishi wa huduma za afya 60. Kati ya hao 58 ni wa huduma za afya,
ndio afya. Wawili ndio idara ya kilimo na biashara.
kilimo na biashara, ambao hao wote wamesha ripoti. Wote 58 wameshafanya nini? Wamesha ripoti. Kwa hiyo na mama njoo, na mmoja ni huyu hapa.
Ni huyu
Mama unaitwa nani? Ana Shilima. Una mume? Bado? Oh. Sasa itakuwa mtihani hapa. Itakuwa mtihani mama. Naona huyu bwana kama anainama inama hivi. Inapenda amepokea. Kwa hiyo mama, hapa ndio mafia bwana. Kama huna mume basi tutafanya utaratibu. Maana sisi ndio wazazi wako sasa. Tutafanya utaratibu hapa, mambo yote tumalize, sawa? Lakini kimsingi tumeshapokea. Tumepokea watumishi wote hawa 58 na tumeshawapangia vituo vya kutolea vya kwenda kutumika kama watoa huduma. Hapa tumeleta watumishi wanne katika kituo chetu cha afya cha Kiegeani.
wanne. Kwa 10 sasa kwa 14.
Kwa hiyo walikuwa watumishi 10 hapa. Sasa tutakuwa na watumishi 14. Bila shaka sasa huduma nyingi zitaanza kutolewa na ni rahisi kupata hizo huduma. Kuna mtu siku moja alikuja kuniambia amekuja hapa siku ya Jumapili, Jumamosi au Jumapili. Akakaa hapa akagonga huko, kukawa unaona, kukawa hakuna mtu.
Ile kesi ya siku. Mchaji unatusikia bwana?
Nikamuuliza Jumapili saa ngapi?
Lakini mtu hawana ile daktari yako.
Akasema around saa 4 hivi. Nikamwambia Jumapili ni siku ya ibada. Huenda watu wengi walikwenda zao kwenye ibada, lakini ulitakiwa uende kugonga. Nimekwenda kugonga mpaka huko. Haiwezekani, watu hao wote wameondokana, wake zao na watoto na kila kitu. Wamehama. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa hiki ni kituo cha afya.
Afya.
Sawa? Tunafahamu kwamba Jumamosi na Jumapili ni siku za mapumziko, lakini kwa upande wa huduma za afya ugonjwa hauna weekend. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo angalau mtu mmoja awe on duty. Inawezekana asiwepo hapa kwenye mazingira haya, lakini awepo standby nyumbani. Sawa, in case pakitokea kitu chochote anakuja na respond mara moja.
Dharura ana respond.
Yasitokee tena yale malalamiko ambayo tumepata juzi kwamba kuna mtu alikuja hapa Jumapili akawa hakupata huduma, lakini vile vile alikwenda kituo chetu zahanati yetu ile ya Kilindoni nako vile vile hakupata huduma. Unaona? Kwa hiyo hayo sasa tuyarekebishe, na nyinyi ndio mnatengeneza management ya hospitali hapa. Jaribuni kuweka ratiba vizuri, tuhakikishe angalau kila mtu anapokuja hapa apate huduma kwa haraka ili wananchi hao waende wakachangia uchumi wa taifa. Tumeelewana vizuri? Ehe. Kwa hiyo ndio la msingi na hiyo ndio kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaimarika na zinakaa sawa sawa kwenye maeneo yetu, lakini zinakuwa karibu na wananchi na zinakuwa rafiki. Kila mtu anaweza akazi access, lakini vile vile kila mtu anaweza akazi afford. Unaelewa? So accessibility and affordability katika kila eneo.
Affordability.
Na hilo ndio jambo muhimu. Sawa, kwa hiyo huduma ni kitu kingine, lakini accessibility kama ipo bado kutakuwa na shida. Affordability kama itakuwa haipo kutakuwa na changamoto kubwa. Lakini tunaamini kila kitu kitakaa sawa sawa. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha.
Viongozi na wananchi wa kata ya Kiegeani wameishukuru serikali kwa kuwafikishia gari la kubebea wagonjwa kwenye kituo hicho, kwani awali walikuwa wakikumbana na changamoto kubwa ya kutumia magari ya hospitali ya wilaya, hali ambayo ilikuwa inaweza kupelekea kutokea kwa vifo visivyotarajiwa, lakini kwa sasa wana imani wataweza kunufaika nalo kwa undani zaidi na kuhakikisha watalilinda na kulitunza na kulitumia kwa maelekezo stahili.
Kwa sababu tunapenda maendeleo Na kama maendeleo yanakuja tutake nini tena? Kwa hiyo sisi tunakuunga mkono 100% na tupo pamoja na wewe. Lakini pia kwa Mheshimiwa DMO hapo, labda nitoe ushauri, utaliangalia ile jambo lilivyo. Kuna ile boti yetu ya ambulance. Ile boti nafikiri ipo pale Kilindoni Beach, lakini kila unapoiulizia huduma yake ni gharama sana kwa watu wa Mafia. Yaani ukizifidi tu zile injini kusafirisha mgonjwa gharama kubwa sana. Sasa lita 250.
Inakula lita 250 mpaka 600.
Sasa sasa mtu wa kawaida kuafford ili msaidie mwananchi wa kawaida ni ngumu sana. Nilikuwa naomba, natoa ushauri kama itawezekana, na utaliangalia jinsi gani ya kuliweka. Kama kuna uwezo wa kufanya exchange kwa watu ambao wanahitaji ambulance port, lakini sisi tupate kile kitu ambacho kinatufanya tufate huduma kule tunapokwenda. Kwa mfano hapa watu wengi wanatoka kwa ajili ya ultrasound pamoja na x-ray. Kwa nini tusipate ile hela ya zile boti tukapata hivi vifaa vikawa Mafia kwenye hospitali yetu ya Mafia, ili ikitokea ile tatizo au scanner, head scanner, kuna mashine ambazo zinafuatwa kule. Kwa ile huduma ya kutoka hapa kwenda kule, kwa nini tusiwape wanahitaji ile boti alafu sisi tupate zile mashine ziwe hapa hapa Mafia, kwamba ikitokea tatizo lolote, changamoto yoyote, tuwe tunaisolve hapa Mafia. Kuna issue nilisikia hii ya kanda, sijui kuna hospitali kubwa ya kanda, kwa hiyo mtu akitoka hapa lazima aende kwenye hospitali ya kanda anafuata ile mashine. Sasa tukiangalia kisiwa cha Mafia, kwa sababu Mafia sawa tunaweza tukategemea sehemu nyingine, lakini Mafia ni kisiwa. Kwa kama ni kisiwa tuseme kama Zanzibar, kama nchi inajitegemea. Kwa kuna huduma specialist lazima tuzipate kama Mafia. Kwa hiyo nilikuwa naliangalia hilo, ile boti inakaa pale muda mrefu haitumiki, lakini pia ukitaka kuitumia watu wengi wanashindwa kuitumia kutokana na gharama. Kwa hiyo
Lakini kuna mashine ndogo ya kufulia. Nimemtuma dereva sasa ameenda kuichukua hapa Utende. Italetwa hapa mashine ya kufulia ndogo. Kwa hiyo kwanza yeye pale haitumiki.
Kwenye zahanati yetu.
Kwa hiyo ataletewa mashine ndogo kwa ajili ya kufulia hapa wakati tunasubiria ile kubwa ya serikali. Lakini ukamilishaji wa haya majengo tulishaandika andiko maalum. Kwa hiyo wakati wote tukipata fedha tutakamilisha.
Juma Omar Gomba, mwenyekiti wa kijiji Malimbani, kata ya Kiegeani. Ujio wetu wa hii gari ya ambulance itatusaidia kwa matatizo mengi tu ambayo kwamba yaliyokuwa yanatukabili katika kituo chetu hiki cha afya, hususani wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali ambayo katika kata ya Jibondo ambao wanahitajika kufika hapa kwa haraka, na kujia wa gari hii hapa utakuwa umetusaidia sana. Kwa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutuliona hili na kutuletea gari hii, na kumuomba sana atukumbuke na atuone kwa hili na lengine. Nashukuru sana kwa hili. Tunaahidi kwamba tutailinda, tutaitunza, naona kwa manufaa ya umma na si kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja au mtu binafsi tu. Tutailinda kwa ajili ya manufaa ya umma.
Mimi naitwa Masudi Omari Ali, ni mwenyekiti wa bodi ya afya hapa kata ya Kiegeani. Nashukuru kwa serikali kutupatia chombo cha usafiri chenye thamani kubwa, tunaithamini na tumeipokea, na tunatoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa kuja kutukabidhi gari kama hivi, na vile vile napenda kumpongeza hata mbunge naye pia kapambana kupata hii gari na mheshimiwa diwani. Hapo awali tulikuwa tuna shida kubwa ambayo za usafiri, wagonjwa tunapata hapa, lakini tunaita gari kutoka wilayani ndio ije kubeba wagonjwa hapa, kwa hiyo inachelewa kupata huduma wengine. Kwa hivi kwa vile gari tunayo karibu na tunaweza kuitumia kwa haraka kuwapeleka wagonjwa wetu katika hospitali ili kupata huduma na mambo mengine ambayo ya kiafya. Kwa hivyo naweza kusema kwamba nashukuru sana tena sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutukabidhi gari hii leo hii kwa ajili ya kubebea wagonjwa.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.